Mtwara siku zote kumekuwa ni kama nyumbani kwetu Wasafi, na licha asili yangu kutokea huko Kigoma, Morogoro, lakini napoonaga Mtwara ni kama nyumbani kwetu kabisa. Penzi wanaotupa Wasafi, support wanaotupa, tukasema mwaka huu tuanzie nyumbani kwetu Mtwara. Tarehe ya kwanza tunayoanza nayo Wasafi Festival tarehe 2 mwezi wa 9, balaa inaanzia pale Mtwara. Na Ngwanda sijaona, basi na Ngwanda siku hiyo anaona. Kwa hiyo wakazi wa Mtwara tuko njiani tunakuja. Na Mtwara pia kama Wasafi Media, Wasafi FM, tulikuwa tujawasha mitambo yetu rasmi. Wiki ijayo tunawasha rasmi Mtwara. Tukitoka Mtwara kwa unaofuata tunaenda mkoa wa Lindi. Lindi pia tulikuwa tujawasha, wiki ijayo pia nayo Lindi inawaka. Lakini Lindi hatufanyii mjini pale, tunafanyia Ruangwa. Kwa nini tunafanya Ruangwa tufanye Lindi mjini? Kwa sababu sisi kama taasisi ambayo tunatazamwa, tunapendwa, tunakubalika, tuna nguvu kubwa ya ushawishi, lazima tuoneshe watu waone Tanzania nzima. Sio kila mtu akija Dar es Salaam shughuli ifanyike Dar es Salaam tu. Ukizungumzia taasisi ambayo inatazamwa, inafuatiliwa, inazingatiwa kwenye nchi hii sasa hivi, kitoa serikali, basi nakuja Wasafi. Yes, iko hivyo. Sasa tutakuwa hatuna akili tukatumia hii fursa kihovyo, tukataka kujiona sasa fame au sifa zimetupanda vichwani. Hapana, sisi tunataka kutumia hii nafasi katika hekima kwelikweli, katika busara kwelikweli, lakini katika mambo ambayo sema kesho na kesho kutwa na sisi tuliweka mchango wetu katika nchi, kutoka katika hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Na ndio maana Lindi hatutofanyia mjini, tutahamisha ile Lindi nzima na kusini. Watu wengine watatoka mpaka Mtwara, tutatoka na Mtwara kwa tunafuata kutoka Ruangwa tunafanyia Lindi. Kutoka Lindi kwa wanaofuata tunaenda Songea. Tuja kufika Songea, hatujawahi kufika Songea kama taasisi ya Wasafi kufanya shughuli. Binafsi ikiwa kama msanii sijawahi kufika Songea kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo Wasafi Festival mwaka huu yani itakuwa ni eza usichange ufike ukae nyumbani ulie. Watu watakuhadisia. Lakini pia hii festival sio ya kuingia bure. Hapa lazima tuelewane kabisa. Kila mkoa tutakuwa tunaenda, kuna kiingilio maalum kitawekwa, lakini kiingilio itakuwa si chini ya 10,000. Lakini pia katika viingilio hivyo tutawatangazia kupitia platform za washirika wetu tuliokuwa nao, kuna wepesi wa kupata kiingilio hicho kupitia Airtel, kupitia Wasafi Bet, kupitia Pepsi. Takriban mashirika yetu yote wameweka namna ambayo wewe njia ukiitumia pengine unaweza usilipe 10,000. Tuwatangazia rasmi, lakini watu wajiandae. Tunataka tufanye burudani zilizokuwa safi, burudani nzuri, ulinzi kama wote. Takuja pale na ndugu yangu bosi wangu Babtale, hatuwezi kufika pale akafanyiwa vurugu, haiwezekani. Serikali inatembea ile. Wana Morogoro kule kusini mashariki ya watu elewa, kuna maana ulinzi utakuwa kutosha. Lakini kikubwa kitu ambacho kimezingatiwa sana, show za uhakika, sio kurukaruka. Kuna wakati mwingine watu wanasema kuna show za kurukaruka, kuna show za kufanya show. Wasafi Festival ni show za kufanya show. Maandalizi ya watu wanapoingia stejini, performance za watu kuimba, nyimbo zitakazoimbwa, Wakati mwingine kwenye matamasha mengine tunakujaga tunapiga vidaruso tu, vidaruso za nyimbo za kucheza. Hizi zitaimbwa mpaka slow, kuanzia production, stage, sound, lights, kila kitu kimepangiliwa. Nadhani ndio mara ya kwanza mnaona Wasafi Festival tunafanya tamasha tunaitangaza mapema kwelikweli. Maana sisi tunatangazaga tamasha siku tatu tu nyuma au wiki nyuma. Tunajiamini, tunajaza. Siku tatu tunasema bwana kesho kutwa tunaamsha. Kama hapa tunavyosema kama Jumamosi tunafanya usajili pale System Kirumba Mwanza, na patakuwa mafuriko pale. Wasanii wote watatambulishwa pale, watakuwa wanashiriki katika Wasafi Festival, watawasalimia, tutajua nani kasajiliwa na nani hajasajiliwa. Sio kila mtu ana hadhi au ana haki ya kupanda katika jukwaa la Wasafi Festival. Lazima uwe na proper quality performance ili wa mashabiki wanaotoa fedha zao waseme kweli fedha zetu zimeenda kiuhalali. Watu waburudike, kwa sababu hii inaonyesha kwenye Wasafi TV, na Wasafi TV ndio TV ambayo inatazamwa Afrika nzima, inapatikana kote Afrika nzima. Kwa hiyo ina maana mtu akipanda hovyo akatokea mambo ya hovyo, imetuvunjia heshima nchi yetu, serikali yetu, rais wetu Dr. Samia. Sasa kwa nguvu anayoweka katika sanaa sasa hivi na uwekezaji alioweka mzuri katika nchi, binafsi siwezi kukubali mtu akapanda kwenye stage akatutia doa. Kwa hiyo Jumamosi tutawapa wasanii wote ambao watakuwa na perform watakuwepo Mwanza, wote kwa mapokezi mazito. Tuomba tutafutie helikopta mbili tatu pale za kufanya mikwala tu, zinazunguka zinashusha watu uwanjani, lazima ifanyike mbwembwe. Taka SUV kaa kama 10 pale, toa sio kilimo kwanza, ma V8 yale yaingie pale. Yani tunafanya vurugu Mwanza Jumamosi, kutambulisha tu wasanii ambao watakuwepo katika listi. Siongee maneno mengi, kuna watu wengi watakao zungumze. Nishukuru sana, endelee kuwashukuru kwa kuendelea kuisupport, kuiunga mkono taasisi ya Wasafi. Kama nilivyosema tangia mwanzo, ukituunga mkono Wasafi haujamuunga Babu Tale, haujamuunga tu Diva, haujamuunga tu Mchaga OG, lakini umewashika mkono na kuwaempower vijana wengi wa Kitanzania, kwa sababu kauli mbiu yetu sisi Wasafi ni kuhakikisha kwamba tunawezeshana, tunanyanyuana. Asanteni sana, karibisha na tuendelee. Washirika wetu wote. Sasa ningependa kupata exclusivity ya moja kwa moja, tuwatangaze kwa exclusivity. Anakuja mmoja, tuna fulani, tuna fulani, tuna fulani. Alafu baadaye mwisho wa siku tutawashukuru wote kwa pamoja, lakini tupate hiyo ya moja moja anakuja kuzungumza. Asante sana, nashukuru.